Wal-Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, kwanza ninayo fahari kubwa kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuzungumza nanyi katika hafla hii kubwa ya hauli ya shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Si yeye tu bali pamoja na mashehe zetu wengine ambao walishiriki katika juhudi na harakati za kusimamisha Uislamu na maarifa yake hapa katika mji wetu wa Kigoma. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kushiriki katika mahafali haya na dua hii ya kumwombea maghfira na rehema mzee wetu na shehe letu na wenzie Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, kwamba kwa kazi kubwa aliyoifanya katika maisha yake yote, basi tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkirimu pepo ya Firdausi inshallah. Na pia vile vile tunamwombea rehema na amani Mtume wetu Muhammad pamoja na watu nyumbani kwake, masahaba zake na watu wote wema. Ukiyatazama na kuyasoma maisha ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba utayakuta ni maisha ambayo maliatun bil mufajaat, yamejaa matukio mengi makubwa ya kushangaza yanayoshtua, kwamba licha ya umri wake kuwa mkubwa zaidi ya miaka 115 hivi, lakini bado alibakia kuwa ni mtu mwenye akili iliyotimia barabara, kwa sababu ni mtu ambaye aliishi ndani ya Qur'an kwa maisha yake yote. Mimi nazaliwa, yeye anafanya kazi ya kufundisha dini, na mimi shekhe mtu mzima sasa kidogo, unaona hata ndevu zangu sio zako za uongo hizo. Anafundisha dini maisha yake yote.
Na ameweka vituo vya kufundisha dini. Kafanya kazi ya kufundisha dini Kigoma, lakini na nje ya Kigoma. Wanafunzi wake wengi. Kuna mahala unafika, niliwahi kufika mkoa mmoja Simiyu, kakuta shekhe wa mkoa pale akasema, bwana, mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Abdul Muhsin Kigoma. Sio Simiyu, sio mkoa. Na ilikuwa ukitaja jina la Ujiji Kigoma, basi jina lake litakuwa liko juu kabisa, kwamba ni mtu ambaye amejitolea kufanya kazi ya dini. Na ushahidi ni msikiti tunaosali, madrasa iliyoko hapa, na sasa leo tunamuona mwenyekiti wa wanafunzi wa Tahdhibu yuko hapa, na ni mmoja kati ya viongozi wa dini walioko Shinyanga maarufu, na wanafanya kazi nzuri. Niliwahi kupita pale safari fulani, wana ofisi kazuri kazuri kweli, sio ile kwamba unakwenda kwa shekhe unakwenda kukaa kwenye mlango nyumbani kwake. Mnakaa kwenye viti na meza nzuri, na walikuwa na mpango mzuri wa kuchangia maendeleo yao. Nikafurahi sana kuna ndugu zake Sheikh Zaidi, Sheikh Juma na wengine na wengine na wengine. Sasa zote hizi ni fadhaili zinarejea kwake huyu mzee. Na hii maana yake nini? Maana yake alikuwa mtu mwema, mtu mzuri. Mtu mwema anaendelea kuishi. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Watu wote wale ambao wana imani na Mola wao, wanamwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia wanafanya mambo mazuri, wana imani, mambo yale ya imani yote wanayo. Ukimtazama Sheikh Abdul Muhsin kwenye vifungu vya imani mkosi yote, kana yu'minu billah, anamwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi yumo, wa kutubihi yumo, wa rusulihi yumo, wa bil yawmil akhir yumo, wa bil qadari yumo. Au kosi. Ilikuwa unapozungumzia habari ya dini, basi ni kama umemchochea kufanya jambo. Safari fulani tulikuja hapa kwambia shekhe, kumetokea shida, yuko mama mmoja anaitwa Sofia Kawawa amesema kwamba wabunge wawaelimishe wananchi kuhusu sheria ya mirathi ya Kiislamu mbaya. Sasa tunazimia tufanye mikutano ya kupingana na hiyo. Tunataka kwenda Kasulu. Tutaanza hapa Masjid Salam. Zamani kwa Masjid Salam, siku hizo wameubadilisha unaitwa Wagoma. Sasa sijui ni Wagoma kwa maana ya miliki au kwa maana wanataka kusali ni Wagoma peke yao, shauri yenu. Baba, si ndio inaitwa Masjid Salam. Tukitoka tunataka twende Kasulu. Akasema leo kesho, unaona ile hali yake ya kuwa tayari, jahiziyatuhu, wakati wowote ule ukimwambia jambo la dini yuko tayari kutoka. Tukasafiri naye Kasulu, Kibondo. Wengine walikuwa wanaogopa kwa sababu kupambana na serikali ilikuwa ni hatari siku hizo. Mwambia sasa sisi tunasema chini chini, nyinyi nendeni. Haya bwana.
Anasema twende. Ujasiri wa hali ya juu. Kwa hiyo alikuwa na imani, huwezi kumkosa kwenye imani. Yupo msikitini, yupo mpaka anakufa anaswali. Hakupoteza sala. Kuna mtu akiugua kidogo tu na swala basi mpaka apone, au sio? Mpaka apone ndio anaongeza kuswali. Yeye alikuwa anafanya ibada muda wote. Anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Alikuwa yupo, huwezi kumtoa. Ndio maana tunafanya hauli. Hizi hauli wana sio kila mtu tu anafanyiwa, wanafanyia watu maalum. Na wewe unataka hauli kufanya nini? Wewe unafanya nini? Subiri mambo yako mengine. Kwa mambo ya hauli wajue wenyewe, wao muziki. Unafanya jambo naliona mimi na dini hapa, kama anafundisha watu, anatengeneza shule, kituo, watu wanafundishwa, unasema huyu sawa. Anakufa leo si labda mwaka wa 20 karibu, lakini kituo bado kinaendelea, kipo tu. Wewe hata ukipewa upande mchungwa, wiki kesho unakauka. Sasa umepewa mchungwa, umepewa na heshima, weka hapo, labda Mungu anaweza kuleta kheri. Ukiondoka tuna wenyewe unakauka. Kuna tatizo hapo. Lakini mtu aishakufa, lakini unaona kazi zake bado zipo. Kwa hiyo ni watu wema, wanasema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya. Yaani ni watu wazuri, watu bora, viumbe ambao wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukimtazama kummaliza. Ukitaka kuzungumza habari zake ni nyingi sana. Safari moja ilikuwa maulidi kubwa Zebazeba pale. Bado msikiti haujakaa sawa, msikiti wetu tunasali Ijumaa. Basi wakati anazungumza kuna watu walikuwa wanafanya fanya fujo kwenye ile hafla. Mwezi unawaka kama hivi mfungo sita. Hizi khawasi zake hizi. Akasema, "Nye, wacheni fujo. Mnafanya fujo kwenye hadhara ya Mtume. Kwa sababu gani? Hamna adabu. Wacheni kwa kubwa kabisa." Sekunde tu ule wale wakuliwa. Kwa sababu ilianguka mvua, wali, maharage, nyama, moto na masufuria yalisongwa. Kama nafaka wali basi. Hakuna tena wali. Kabisa. Sasa ni watu wazuri kwa sababu walikuwa wana uwezo kumlinganisha na watu wa kawaida. Ile Mwenyezi Mungu asema ahasiba alladhina, asema am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Hivi unafikiri kwamba inawezekana wale watu ambao wana ujasiri katika kufanya madhambi? Wako watu wengine wana ushujaa katika kufanya maasi. Mtu anafanya madhambi wala haogopi, anaona sawa. Halafu sisi tunaweza tukawafanya watu hao eti wawe sawasawa na watu ambao waliomuamini Mwenyezi Mungu, wakawa wanafanya matendo mazuri. Ndio sasa na watu hao, watu wana madhambi. Unamtazama mtu na mhesabu amejaa madhambi kutokea kwenye utosi mpaka kwenye vidole. Unaweza ukafanya kumfananisha na mtu ambaye anafanya mambo yake yote kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, anafanya vitendo vizuri, na kwamba sawau mahyahu wa mamatu, eti maisha yao yatakuwa sawa sawa, wanakuwa hai au wamekufa, watakuwa sawa wapi? Ala sawa ma yahkumun. Hasa vipimo wanavyotumia kulinganisha vibaya haviko sawa. Watu walimwamini Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri, thamani yao ni kubwa kuliko watu wengine wote. Ndio maana tunahuisha hizi siku za hawa watu, wanastahili.
Wala hawapendelewi kwamba tunawapa uteuzi kwamba Sheikh Abdul Muhsin alhamdulillah kwa sababu ya umri na nini basi mzee wewe ni kazi kafanya. Sio mambo ya kutengeneza tengeneza, kafanya. Na alhamdulillah kafanya ila hali kina baraka yake mwenyewe. Na mimi naamini mkishika hizi baraka zake mnakwenda. Mkajitia ujanja, shauri yenu mtatokomea. Ana mzee tubadilishe, oh mmekwenda zenu huko. Bakieni hapo hapo kwenye msimamo ndio sawa. Hawa ni watu walikuwa na kheri kubwa. Ndio maana Mungu aliwapa kabuli kubwa, akawapa na futuhi. Akisomesha unajua. Akisema kitu akifanya kinakuwa. Maisha yake yote utaona anasimama kwenye haki. Yeye hapo ni mtu anaimbishwa, watu anapata hivi, yeye anaangalia tu, ndio mwelekeo, basi anakwenda zake. Ndio maisha yake hayo. Ni haki kwake. Ni mchawi. Shaona tu ndio haki, mnakwenda naye moja kwa moja. Hana tatizo hata kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba anastahili kutunzwa haya mambo. Wengine turidhike na kufanyiwa hitima tu basi. Tunafahamiana vizuri eh? Wengine turidhike na hitima, kuna mambo mengine ni makubwa hayaweza kuja kukudhuru. Wewe kubali tu kwamba bana, mimi bwana itakuwa ni mambo ya hitima, biashara inakwisha. Haya mambo ya hauli na nini, kasaidi zinapigwa ni za watu maalum waliokuwa na mchango mkubwa katika hii dini yetu. Kwa hauwezi ukazungumzia ustaarabu wa Uislamu wa Kigoma ukamwacha kumsema huyu mzee. Huwezi. Huwezi kuelezea mchango wa dini katika mkoa wetu wa Kigoma ukamweka pembeni. Yupo. Yupo kabisa kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amemjalia, amekufa, amemaliza salama. Unaweza ukafika unakwenda unakaa vizuri, ukifika kule juu juu, chali. Au itokee. Inna rajul, in hadithi nyingine nasema inna rajulun la ya'malu min 'amali ahli al-janna hatta la yakuna bainahu wa baina al-janna illa dhira' fayasbiqu alayhi al-qawm fayadkhuluha. Siko hiyo. Sasa mkamtazama huyu bwana mtu mzuri, anakwenda vizuri, kheri na nini, mambo anayofanya makubwa mazuri, mpaka asema inakuwa baina yake na pepo hakuna ila hatua kidogo tu. Mnashangaa. Mtu alikuwa anasoma Qur'ani ya nini, aya zinatoka, hadithi mpaka zinaunguza majani, unakuta na mborego pombe. Kimemsibu kitu gani bwana? Tayari mambo yameshaharibika. Sasa kuna mtu akamaishi maisha yake hovyo muda wote, lakini kabla ya kumaliza kidogo unaona mambo anabadilika tayari kwenda zake moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nasema haya yalikuwa ni mambo makubwa, tulipata zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya huyu mzee. Hii ilikuwa zawadi yetu sisi hapa na nyewe watu wa taadhibu sifa khasa, basi muipokee na muitunze na muitangaze. Shida yenu nyingine nyinyi hamtangazi matukufu ya mashehe zetu. Simekalia tu Baalawi, Allah Alawi. Unamjua? Ni ndugu yako. Si yupo? Sheikh Abdul Hussein Kikubwa. Kwani hawezi kuwa yeye tunamtumia katika wasaili zetu, wasila. Ha? Sio waliullah, wali wa Mungu. Situmie na yeye. Hatuwakatai kina Abdul Qadir, hatuwakatai kina nani, hawa wote wakubwa wakubwa wote hawa, na yeye mkubwa vile vile. Tena huyo wa kwetu hapa. Bibaraka Sheikh Abdul Muhsin, ya Rabbi taqabbal lana du'ana hakadha al-Fatiha. Sawa. Mbona ngana tu Baalawi Baalawi hujamuona hujamuona. Tunafahamiana eh? Mtangaze. Tunao hao mawalii wetu hapa. Kina Sheikh Alfani Zimjali walikuwepo, Sheikh Ali alikuwepo, Abdul Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe. Si masheikh zetu hapa. Sasa wenyewe wafifie tu hawajulikani. Kwa sababu gani? Leo mimi nimeandika kitabu kinaitwa Inayatu Salik.
Nimewaandika hao mashehe wote. Ukiona unasoma dua unawataja. Sio mashehe zetu. Ndio fahari yetu hapa. Tunataka tunakwenda kutukuza wakwe huko na hapa na mawali kama hawa hapa alikuwa mashehe wengine akiwa anasoma kitabu umeme koroboi ikizimika kidole kinawasha taa. Hichi kidole. Kwa anasoma. Sio karama hiyo. Unataka nini? Unataka mpaka kupata. Hata ndege sio wanapaa. Leo wanapaa, wanaruka, wanaruka. Umefahamu? Kusema mambo ya hawa wazee wetu, utukufu wao, karama zao. Unaweza karama ya Sheikh Abdul Muhsin hakuwahi hata siku moja kuchelewa sala ya jamaa. Anakuja msikitini kabla ya swala. Yuko huko. Hasubiri adhana. Adhana ni kwa watu walioghafilika. Ndio anakumbushwa bwana, hayya ala sala. Njoo mzee, mambo tayari. Lakini mtu ambaye hana mtu sawa sawa anapiga. Sasa haya ni mambo ambayo mimi nasema yalikuwa ni makubwa kwa wazee wetu. Kwa hiyo tuna haki ya kuwasema na kuwatangaza. Na mwisho kabisa inshallah washukuruni Sheikh mwenyekiti kutoka Shinyanga, mwenyekiti wa baraza, karibu sana Kigoma. Hapa ni kwetu. Na sisi tumefurahi na kutuambia vizuri hapa kwamba tumeathiriwa sana na mashehe zetu hao wale kule wanaofanya kazi ya dini. Basi hapa ndio Ujiji na huu ni msikiti wa Ijumaa Kasingirima, na hamruhusiwi kubadilisha huu masjid tahiyatu hapa masjid Ijumaa Kasingirima, sio watu wazee sio usema kweka hiyo masjid Ijumaa Kasingirima ndio hapa ndio msikiti wetu. Umefahamu, na hapa ndio walipotoka hao kina Sheikh Badilusa na wenzie wote kutoka hapa, na tuamini kabisa kwamba inshallah utawalea vizuri ni vijana wako bado vile vile, lakini wawe karibu sana. Sisi jambo wote hapa, na hii ni shughuli ya kidini, na usiku tutakuwa tuna maulidi nyingine, najua taarifa unayo, tutakutana hapa tena. Karibu sana. Huyu mzee tuko naye BAKWATA miaka. Mimi niko BAKWATA toka mwaka 82. Mimi nilianza kuwa shehe wa kata. Safari. Mpaka shehe wa mkoa sio mchezo. Wewe unataka ujikile tu tibu. Hauwezi. Nikawa mpaka mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na nini. Tumekutana naye kumfanyia kazi kwa karibu sana. Karibu sana. Hata nilipoumwa mimi na matatizo ya kiafya kidogo ya moyo na shida kubwa ya sukari. Nililala hospitali. Japo anaumwa, lakini alikuwa ni kila siku anakuja kuniona. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Basi Sheikh Isa, nakushukuru umenipa fursa hii, lakini namuona Sheikh Dabasi yuko hapa. Na Sheikh Dabasi ni mufti wetu bwana hapa. Basi angalau atabaruku kidogo kwa maneno mawili matatu na tufungie dua leo, tupige mchele, maanake sasa yenyewe zimesonga sana. Sheikh Mufti, karibu tupige maneno.
اللهم صل على محمد وآله.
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 Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.